Na Simba ipo kwenye mfumo wa mabadiliko. Unaona huu mfumo unaenda kuleta tija au unaona Simba ingekaa kama zamani?
Kule tena tutoke kwenye maji ya viroba. Kule tena rudi nyuma. Maji ya kapu nakwambia, au ndoo. Mimi nilikuwa nabeba ndoo ya plastiki na kata ya Kariakoo ya chuma ile. Mchezaji ana meza anakuja kuchu kuchu, unaona koli na meza maji. Sasa hivi mtu mchezaji anafungua anajimwagia maji, baada ya kunywa anajimwagia. Alafu turudi kule tena hapana. Kama wao wawekezaji watatu si sawa, kama katiba ilivyobadilishwa basi twende hivyo hivyo. Unaelewa? Tuone sasa wanafika kama Simba inakuwa na wawekezaji watatu. Hata Ronaldo sana anakuja hapa. Ha? Ukipata sasa jamaa kama PSG au sio wapi sio kwa kuja Simba hao. Watatuua. Kwa sababu mchezaji yote wa dunia hii ukimtaka unampata. Unaelewa? Lakini mfumo wa uwekezaji ule wa wafadhili sio ile. Wafadhili tena sasa hivi hauna maana. Kwa sababu dunia imepanda sana, mshahara mkubwa. Unaelewa? Wachezaji wanapata mishahara mikubwa sana. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kulipa mshahara mchezaji, hakuna. Lazima kuna wawekezaji kama Mohamed, akipatikana wenzake wangapi sio anataka kwa nani, tunakuwa wawekezaji watatu.
Wekeza.
Basi unaona bwana. Kila mtu anaweka pale hela zake pale. Hii Simba nyingine bwana.
Okay. Kwa kipindi hicho mchezaji aliyekuwa ghali zaidi alikuwa kiasi gani ambao umewahi kwa uongozi wako kwamba huyu tumemsajili kwa gharama kubwa?
Kwa sababu unajua walikuwa wanasajili Friends of Simba. Lakini pamoja na kusajili wakati mwingine tunarudisha hela. Unaona, mtu anatoa hela zake baadaye mnamrudishia.
Rudishia.
Unaona? Lakini naona au kimshahara Kaseja kwa mshahara mkubwa.
Kaseja. Kilikuwa kiwango gani?
Siwezi kujua, lakini nasema hata mshahara mkubwa na wakati ule alikuwa Kaseja kweli, sio mchezo. Hata ukipiga wapi sijui alikuwa na kitu gani, mpira unatoka nje. Akinyosha mkono unakwenda huko. Kwa hiyo lakini wachezaji ambao inategemea kwa sababu walikuwa wanasajili wao wenyewe, si yao, sio ilikuwa siwezi kujua. Isipokuwa wachezaji kwa quality. Kama Oku kaja kuchezea Simba ana miaka 17 na fomu kwa saini baba yake. Baba yake ana saini na mimi na saini baba yake yeye Oku.
Okay.
Sababu alikuwa sheria alikuwa bado mdogo.
Alikuwa mdogo.
Lazima baba yake ndo.
Oh. Kwa namna ambavyo umeongoza Simba mpaka kuna yaani kipi kizuri ambacho kinabakia kwenye kumbukumbu yako na kigumu au ambacho pia kikutoki kwenye kumbukumbu zako?
Kwanza uwanja. Unajua kuna uwanja, yeye ni ardhi. Unaelewa, yeye ni ardhi. Kwa hiyo ninafurahi sana hata nikifa najua niliacha uwanja. Hata akitokea mtu mwingine nitafuta mimi, huyo atakuwa muongo. Maana mimi natoka kwa evidence. Namtaja sana Mero alikuwa na ofisi wa ardhi pale makao makuu, ndio alinipeleka kule. Alafu hata mawe biko nimeweka mwenyewe nikiwa na watu wa manispaa. Nzuri. Kwa hiyo hiyo peke yake na siwezi kuisahau. Na hata hiyo Simba Day. Elewa? Na inazidi, yani inazidi kupanuka.
Machungu gani ambayo umekupitia?
Machungu watu kuja kunya nyumbani kwangu sasa. Sasa hiyo ndio maana hao shazoea hao, sasa shazoea vipi bwana?
Bana, hata alivyosema pita Jangwani, watu wakaanza kusema waliwahi kufanya hivyo kwa mzee Dalali.
Kweli alifanya hivyo. Lakini sasa unajua ndio nasema kwa sasa hivi viongozi sasa hivi wana raha. Wana raha sana. Hawapigwi. Unaona, hawatukanwi. Unaona bwana. Watu hawaendi kuja kwao. Lakini sasa mimi bahati mbaya ndio linikuta hilo. Unaona kuja tena walipita Kariakoo, walikula sijui mapera yale sijui ya kizungu. Na kuna mtu mmoja bonge la mtu, unajua bonge la mtu kama Pepe Kalle hivi. Akaingia chumba cha watoto. Nikajua huyu ile chumba kitajaa. Akaja alipoondoka na kuangalia yaani kama mbilimbi, kimba kama mbilimbi. Sasa ule ni wote bana lolote bana. Nikaona jamaa atajaza chumba, hamna lolote.
Atajaza chumba.
Lakini watu wembamba mama mama. Hao bwana walivuruga bwana. Hao wali Yaani mama kazoa mpaka sana.
Jamani.
Nikaambia vumilia na mambo ya mpira. Sasa mimi nishapiga mawe sana na viongozi pale. Sasa na sababu yangu mimi sasa.
Kufanyiwa.
Alizoa vya kuchinja si naye fanyaje ndio kama kama hivyo, unaona? Lakini mimi viongozi wengi nimetoa tu pale. Taka Simba ishinde, ikifungwa bwana. Wewe utaondoka tu. Kwa hiyo sasa mimi nilipokuwa mwenyekiti bwana sasa na yeye kaingia. Sasa tumfungisha.
Zamu yake.
Bwana nifungisha. Tumfungisha. Lakini bahati nzuri ndio hivyo. Alichokuja kufanya ni kile, hakunipiga mawe.